Welcome to our YouTube channel.
Hello amazing viewers wa Zamakale TV, karibuni tena kwenye chaneli yangu pendwa ya Zamakale. Ni chaneli pekee ya mishono ambayo inakuangazia mishono mbalimbali ya vitenge na vitambaa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Leo hii ningependa nizungumze na nyinyi kitu kimoja kuhusiana na mitindo au mishono ya vitenge ambayo huwa nawaletea kila siku kwenye chaneli yangu, na ningependa kuzungumzia ni namna gani watu wengi sana wanapenda sana kushona mishono ya vitenge, lakini wanashindwa ni namna gani au njia gani nzuri ya kuweza kupata fundi mzuri ambaye atawashonea mishono yao na itatoka kama vile ambavyo huwa tunaoneshea. Basi leo ningependa kuelezea vizuri namna gani ya kuweza kupata fundi mzuri ambaye ataweza kumeet demand zao za kifashion. Nikizungumzia Tanzania kama reference, lakini nikizungumzia kama Afrika kwa ujumla, pia naweza nikawa na mawazo namna fulani au namna moja au nyingine nikaweza kuwasaidia wale ambao huwa wanapenda mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, lakini kuna zile bubu fashion na mishono mingine na kadhalika na kadhalika. Unavyozungumzia mishono ya vitenge, mishono ya vitenge sasa hivi imekuwa ni kama utamaduni. Mtu anapovaa vazi la kitenge, hiyo inamaanisha kwamba moja kwa moja ameweza kuuenzi utamaduni wa sehemu husika. Hapa tunazungumzia bara la Afrika, tunazungumzia jamii ya watu weusi, lakini nowadays mishono ya vitenge imekuwa sio mishono tu ya Tanzania, Afrika, lakini imekuwa ni worldwide fashion. Hapa unavyozungumzia worldwide fashion, maanake kwa sababu sasa hivi nchi nyingi duniani zimekuwa zikizalisha vitenge. Ninavyozungumzia vitenge ndio material ambayo huwa wanatumia katika ushonaji. Kuna nchi mbalimbali duniani ambazo zimeanza kuzalisha bidhaa kitenge, hivyo imepelekea uvaaji wa vazi hili kuwa kubwa na kutapakaa maeneo mbalimbali ya dunia. Vitenge sasa hivi vinazalishwa nchini India, Burma, China na nchi nyingine za Ulaya ambazo nazo zinazalisha bidhaa za vitenge. Lakini ninavyozungumzia vazi la kitenge, sasa unatoa kwenye kitenge unakipeleka kwenye ushonaji na ili kuweza kupata gauni au kuweza kupata sasa material yanayotokana na kitenge, ni imekuwa tofauti tofauti kwamba kila nchi inakuwa na mitindo yake ya ushonaji wa vitenge. Unavyozungumzia Afrika Magharibi, wao wanaita Ankara fashion. Okay. Kwa wale ambao tunasema wale wa watu wa Ghana, wao wanaita Kente style. Kente style ni aina ya ushonaji wa nguo ambao basically umebase kwenye nchi za Ghana. Lakini kwa East Africa mara nyingi tunajua ni kama huwa tunaita ni kitenge fashion. Hii ndo style pekee ambazo huwa inatumika kwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, Central Africa. Lakini ukienda kule South Africa nao wana style yao ya mavazi, lakini material yanayotumika ni yale yale. So ningependa hapa namaanisha nini? Kwamba tujue kwamba majina tu yametofautiana, lakini kitu ambacho tunakitoa ndo kile kile kitu kimoja. Sasa turejee, watu wengi sana wanapenda sana kushona nguo za vitenge, lakini hawajui fundi gani mzuri, ni fundi yupi mzuri. Kwa Tanzania ningependa nitolee reference ya watu wawili ambao mimi nawajua, ambao ni watu ambao wanashona nguo zao vizuri na wako sharp, ukipeleka kitu chako kinatoka vizuri. Nitaanza na fundi mmoja anaitwa Gwabi Correction. Ukienda Instagram ukimsearch kwa jina la Gwabi Correction, ni moja ya fundi mzuri sana ambaye anashona nguo zake kwa ustadi. Sijawahi kuwasiliana naye, lakini ni mtu ambaye nafuatilia kazi zake na mara nyingi huwa anazitumia kazi zake katika chaneli yangu kama reference ya mishono mizuri ambayo huwa tunaweza kuitumia kwenye chaneli yetu ya Zamakale TV. Lakini fundi mwingine ambaye ni mzuri, unaweza kumtumia fundi mmoja anaitwa Helen Trent. Helen Trent ni moja ya fundi ambaye anashona magauni mazuri sana ya vitenge. Ni magauni mazuri ambayo kuna dada almost hata nikihuwa nikipost kwenye peji zangu za Instagram, Facebook na TikTok, ni mmoja ya mishono ambao huwa inapata wafuasi wengi, watazamaji wengi sana. Lakini ukija kwenye mishono ya harusi kuna dada moja anaitwa Aziza Fashion. Huyu ni mmoja ya mwanadada ambaye naye anajitoa sana, anashona kitu kizuri kulingana na uwanda wake aliopo. Yeye anahusika sana nguo za fashion za hususan mambo ya sherehe, it means yani mambo ya Mambo ya harusi harusi, kitchen party, send off and wherever. Sasa ningependa kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nimekianzisha kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii hususan Instagram, Facebook na TikTok, ni kwamba nataka niwainue mafundi wa kushona. Utafanyeje basi? Kuna namba ya WhatsApp ambayo nitakuandikia hapo chini kuweza kutupata, ambapo utatuma mishono yako na sehemu yoyote ulipo, whether uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, tuma mishono yako alafu tuambie unapatikana sehemu gani, basi hiyo mishono tutaiposti na tutashare jina lako, tutashare sehemu ulipo, basi unaweza ukapata wateja kwa njia hiyo. Lakini vile vile kama we pia uko nje ya nchi, hivyo with the same, weka nitumie mishono yako, nitakuposti pia, nitaweza kukuwekea kwenye ili kwa ajili ya kuweza kucommunicate na wateja wako na ukaweza kupata watu wengi. Unaweza ukanipateje? Unaweza ukaenda kwenye page yangu ya Facebook ambayo inaitwa Mishono Bomba, Mishono JR, Fashion JR 1. Kwa Instagram anapatikana kwa Mishono Bomba 01, wakati TikTok pia inapatikana kwa Fashion ni Mishono Bomba. Instagram nimesema inaitwa Mishono Bomba 01, Facebook inaitwa Fashion JR 1. Lakini kwa WhatsApp natumia namba 0782511323, 0782511323. Lakini kwa kama uko nje ya nchi anza na +255 and then endelea na hizo namba ambazo nimeweza kukutajia. Usisahau kuweka komenti yako na kushare mawazo yako kama umekipenda kitu kama hiki. Pia tutaendelea na kesho mada nyingine. Nadhani kwa leo ningependa niwasabai na niweze kuwasalimia wafuatiliaji wa Zamakale TV. Hakika nawapenda sana na msichoke kunisupport. Asante sana.